Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara 2 mfululizo. Kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, safari haikuwa nzuri msimu huu, lakini akaweza kuingia kwenye kombe la shirikisho ambako huko anasubiri kuweza kucheza kwenye hatua ya makundi ambako ameweza kupangiwa na timu vigogo kweli kwenye soka hili la Afrika. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha Mapinduzi Cup, umeweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi akiweza kuandika rekodi nyingine kwa kuweza kuingia kwenye fainali ya kombe la Mapinduzi kwa msimu huu, huku mtani wake klabu ya Young African akiweza kuondoka kama bingwa mtetezi wa kombe hilo kwa msimu uliopita, na sasa hivi fainali wanakwenda kukutana kati ya watengeneza ice cream. Hapa nazungumzia Azam FC dhidi ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Pia kumbuka sasa hivi ni kipindi cha usajili, nazungumzia dirisha dogo la usajili ambapo liliweza kufunguliwa Disemba 16, hatimaye linaelekea ukingoni kuweza kufungwa pale Januari 15. Sasa wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba tayari wameshaweza kunyaka saini ya mshambuliaji hatari kweli kweli kutoka kimataifa. Hapa nazungumzia kutoka Ghana. Huyu ni mchezaji mahiri kweli kweli, jina lake kamili anaitwa Samuel Boateng, ni mshambuliaji hatari sana kutoka Asante Kotoko, ni raia wa Ghana. Na tutizame wasifu wake. Amezaliwa Novemba 9, 1985, ana umri wa miaka 36, uraia wake ni Ghana, na unaambiwa kwamba ni moja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli ambao wekundu wa Msimbazi tayari wameshaweza kupata saini yake, na unaambiwa kwamba huyu jamaa anakuja kuweza kuziba lile pengo ambalo limekuwa likiweza kusemekana kwamba ni Dukani Nyoni ndo anaweza kuondoka, na tayari ameshaweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anakuja pale kama mbadala wa Dukani Nyoni. Unaambiwa kwamba ana uwezo wa kuitendea makubwa Simba, na unaambiwa kwamba huu ni moja kati ya usajili mkubwa sana ambao wekundu wa Msimbazi wameweza kuufanya, na wamepunguza mchezaji mmoja ambaye ndiyo Dukani Nyoni ili kuweza kumpisha Samuel Boateng. Na unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi wameacha zaidi ya shilingi milioni 200 kwenye timu ya Asante Kotoko kwa ajili ya kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyu raia wa Ghana. Sasa unaambiwa kwamba Samuel Boateng ameweza pia kufunguka kuweza kuhusiana na hii kauli ya yeye kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na unaambiwa kwamba ameonekana katika viunga vya Zanzibar kule akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo inadaiwa kwamba ni miongoni mwa wale ambao watakwenda kujumuishwa kwenye kikosi cha kocha mkuu Pablo Franco kwa ajili ya michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Na nukuu kile ambacho alichokisema Samuel Boateng baada ya kuweza kupatiwa kandarasi ya miaka 2 kuitumikia wekundu wa Msimbazi. Anasema kwamba ni kweli na nimethibitisha kauli yangu kwamba nimesajiliwa wekundu wa Msimbazi kwa msimu miwili. Ni furaha yangu kubwa kuweza kucheza Kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ni matumaini yangu yalikuwa ni makubwa kuweza kuja Tanzania, kwa sababu Simba ni miongoni mwa vilabu vikubwa sasa hivi barani Afrika. Nafasi yangu nzuri kujiweka katika soka la kimataifa, kwa sababu Tanzania na soka la Tanzania linakuwa kwa kasi kadri siku zinavyoenda. Huko nyumbani Ghana watu wanaifuatilia sana Tanzania kutokana na kile ambacho kinachoonyeshwa na klabu ya Simba kwenye ukanda wao wa kimataifa kwenye michezo ambao wamekuwa wakiweza kushiriki klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, kitu ambacho kimenifanya mimi kujiunga na Simba. Unaona bana, hichi ndio alichokisema Samuel Boateng baada ya kuweza kupatiwa kandarasi ya miaka 2 na uongozi wa Simba. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.